Sasa twatoa challenge, tahadi hii kwa mawahabi, wallahi biri kama mwaweza nileteeni njia 10 tu. Ibn Taymiyyah amesema hadithi hii imepokelewa katika njia 80. Wallahi nawapa challenge mawahabi wa hapa Tanzania na ulimwenguni mzima, nileteni njia 10 tu, turuq 10 peke yake, sio hizi 80 ambazo kwamba alizozisema Ibn Taymiyyah, 10 peke yake. Wallahi kila njia nitainunua kwa milioni 1. Kila njia, kila mapokezi, yani hii 10, wallahi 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 kila moja nitainunua kwa milioni 10. Nileteni hii.
Mtume asema yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, elimu hii itabebwa katika kila kizazi na watu waadilifu. Yanfuna taharifa alghalin, watakuwa wanakanusha zile taharifu, kule kupindisha kwa watu waovu, watu wa bid'a, wa intihala almubtilin, na zile hila za watu wa batil, wa ta'wila aljahilin, na taawili za watu wajahili, za watu majahili. Kazi yao hawa watu itakuwa ndio hii, ni kupinga hizi bid'a, ni kupinga taawili za watu wajinga, ndio kazi yao. Mtume asema yahmilu hadha alilma min kulli khalafin, Mtume asema hivyo, katika kila kizazi elimu hii itabebwa na watu ambao ni waadilifu. Kazi yao, Mtume asema, itakuwa ni kuzipinga zile bid'a na zile shubuhati za watu waovu, ndio kazi yao. Na alhamdulillah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe kwenye kazi hiyo.
Ibn Taymiyyah amevuka mipaka mpaka amemsingizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nionyesha kwamba bwana huyu alikuwa ni muongo kiasi gani. Anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra mujallad wa 3 ukurasa wa 487, waqad thabata, na hakika imethubutu, binaqli al-mutawatir, kwa nukuu ambayo kwamba ni mutawatir. Ukisikia hadithi mutawatir ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na watu wingi katika tabakati zao zote. Kwa hiyo asema kwamba imethubutu kwa nukuu ambayo kwamba ni mutawatir. Sio hivyo tu, asahihi, nukuu sahihi, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu qala, kwamba Mtume amesema, khairu hadhihi lummati, mbora wa umma huu, baada nabiyiha, baada ya mtume wake, Abu Bakrin thumma Umar, ni Abu Bakar kisha Umar. Allahu akbar. Kisha si hapo tu, akaendelea kusema Ibn Taymiyyah, ruwiya dhalika anhu, limepokelewa hilo kutoka kwa Mtume, min 80 wajha, kutoka katika njia 80. Yani kuna turuq ambazo kwamba zenye kufika 80, yani kuna njia za mapokezi 80 kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Ibn Taymiyyah alivyokuwa fundi wa uongo. Intahat alkadhbatu sahihatu almutawatira, masha Allah, uongo ambao kwamba ni sahihi mutawatir umemalizika hapo.
La uridu an nutawila alkalam lianna hadha almawdu' qasir wala yahtaju ila tatwil. Huyu Shia, huyu Rafidha, huyu amesema, amesoma maneno ambayo yapo katika Majmuu Fatawa ya Majmuu nini, Fatawa al-Kubra ya Ibn Taymiyyah. Maneno yasema hivi: fa inna ahla al-ilmi muttafiquna ala anna Aba Bakar wa Umar a'lamu min sa'iri as-sahaba. Sheikh asema watu wa elimu wamekubaliana kwa Abu Bakar ni mtu bora na Umar kuliko masahaba wengine. Wa a'zamu ta'atan lillahi wa rasuli, na yuko na toa kubwa kwa Allah na mtume wake, min sairihim, kuliko masahaba wengine. Wa aula bimaarifati alhaqi wa ittibaihi minhu, na anajua zaidi kufuata haki kuliko wengine. Wa qad thabata binaqli almutawatir, na imethibiti kwa nukuu ambazo ni mutawatir. Kwanza tukisema mutawatir ni habari ambayo imepokelewa na watu wengi. Yeye amezungumza hapa Amesema haijapokelewa kwa sanadi yoyote. Sikiliza, zingatia neno yoyote.
Hadithi hii haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sanadi yoyote, kwa sanadi yoyote, kwa sanadi yoyote.
Haijapokelewa kwa sanadi yoyote, manake hiyo sanadi iwe ni maudhu, iwe ni dhaifu, iwe ni nini, haijapokelewa. Hii ni kweli hayo maneno kwamba hii hadithi haipo? Sisi tumwambia hadithi iko na ni sahihi, na amesema kama hiyo hadithi iko tumtajie tariki, kwa sababu Sheikh Ibn Taymiyyah amesema hadithi imepokelewa kwa nakli ambazo ni mutawatir, tena katika wajihi zisizopungua 80. Huyu Shia asema tumtajie njia 10, na kila njia moja atanunua kwa milioni 10, kwa sababu yeye amesoma vitabu vyote, ameona kwamba hii hadithi haiko. Mimi nataka nimwambie, mazilta tiflan wa tufailan fil ilmi, wewe bado ni mtoto mdogo sana katika masala ya kielimu, na hakuna dunia hii hakuna msomi ambaye anaweza akawa na ihata kwamba ilmu yote akaijua, hakuna. Kuna msemo unasema ma yukhifu alqari anna al-umra qasir wal kutuba kathir, kinachomwogopesha msomaji umri ni mfupi, vya kusoma ni vingi. Huyu anasema hakuna, zingatia neno hakuna. Mimi namwambia iko, iko sanad na si moja, kama alivyosema Ibn Taymiyyah ni zaidi ya njia 80, na wewe umetaka 10, tutakutajia 10. Asiwadharau watu bwana. Wewe una chuki na Ibn Taymiyyah, wewe humwezi Ibn Taymiyyah, yule ni bahari katika ilmu. Njia ya kwanza, na ninatoa tambihi, alisema kila njia moja atatoa milioni.
Wallahi nawapa challenge mawahabi wa hapa Tanzania na ulimwenguni mzima, nileteni njia 10 tu, turuq 10 peke yake, sio hizi 80 ambazo kwamba alizozisema Ibn Taymiyyah, 10 peke yake. Wallahi kila njia nitainunua kwa milioni 1. Kila njia, kila mapokezi, yani hii 10, wallahi kila moja nitainunua kwa milioni 10. Nileteni hii. Wallahi kila moja nitainunua kwa milioni 10. Nileteni hii. Wallahi kila moja nitainunua kwa milioni 10. Nileteni hii.
Mimi natangaza kabisa, nataka milioni zangu 10, nazitaka kwa sababu nitamtajia kwamba hadithi hii iko tena kwenye vitabu. Rudi kwenye kitabu Tarikhu Madinata Dimishqa, Tarikhu Madinati Dimishqa, rudi kwenye kitabu hicho cha Ibn Asakir, rudi katika juzuu ya 44 ukurasa 196. Nenda kasome haya maneno ambayo nitakusomea hapa. Sanadi inasema hivi: Hadathana al-Abbas ibn al-Hasan al-Balkhi hadathana Abdullah ibn Daud an Abi Asim an-Nubayli an Yahya ibn Zafri an ash-Sha'bi an Ali qala, Ali yasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha Abu Bakar wa Umar, mtu bora katika umma huu ukimwacha mtume ni Abu Bakar na Umar.
Mtume hajaisema, aloizua ni Ibn Taymiyyah akamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtu yoyote aloizua hadithi hii kabla Ibn Taymiyyah wala baada yake. Kwa hivyo hii ni katika ngano za Ibn Taymiyyah.
Fuatilia Ibn Asakir alizaliwa lini na fuatilia Ibn Taymiyyah alizaliwa lini, maana umesema hakuna.
Twasema hivi, hadithi hii haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sanadi yoyote.
Hakuna sanadi yoyote. Nakwambia sanadi hii hapa, Tarikhu Dimishka ya Ibn Asakir juzu ya 44 ukurasa 196, kasome hayo maneno. Ali alimsikia mtume akisema hivyo.
Kwa hiyo kama ni uongo, manake uongo alianza nao Ali. Hadithi sanadi yake ni sahihi, isome hiyo sanadi, nimeisoma hapo, isikilize vizuri, na ninataka ukarejee kwenye hiyo vitabu. Na hapa ninataka niwaonyeshe Waislamu kuwa la ahadan yastati'u an ya'rifa jamia ma fil kutub, haiwezekani mtu ajue yote yalikuwa kwenye vitabu, hakuna. Kuna mshairi asema hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya, wewe ukisoma mstari mmoja kuna wenzio basi wamesoma mistari 10. Ukiona hadithi moja kuna wenzako wameona hadithi 100. Usiseme hakuna. Kwa hiyo andaa milioni 1 hii. Mimi nataka nimtajie sanadi kwa sababu amesema kwamba hapana, hakuna, yani hadithi haipo, kaizusha Ibn Taymiyyah, hakuna aliyemtangulia kabla yake wala aliyemfuatia baada yake. Maneno ya uongo hayo. Na kutajia kitabu, rudi kwenye kitabu Sunna cha Abdullah ibn Ahmad, mtoto wa Imamu Ahmad, aliandika kitabu akakita Kitabu Sunna. Na kusomea sanadi ya kwanza, hadathani abi hadathana Yahya ibn Adam ibn Sulaiman hadathana Malik ibn Mighwal an Habib ibn Abi Thabit an Abdi Khair an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an Ash-Sha'bi an Abi Juhayfa an Ali wa an Aun ibn Abi Juhayfa an Abi. Rudi hapo kwenye hayo maneno, hiyo sanadi ukaisome. An Ali annahu qala, Ali alisema hivi, khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar wa khairuha ba'da Abi Bakar Umar. Na tushasema kwamba maneno haya Ali yasema, aliyanukuu kwa nani? Ali alisema sami'tu, aliyasikia kwa Mtume. Kwa hiyo atakachokisema manake ni kile alichokisikia kwa Mtume. Hii ni sanadi ya kwanza. Na sanadi ya pili ni hii ambayo pia ipo kwenye Tarikhu Dimishka, inasema hivi: hadathani Suwaid ibn Sa'id حدثنا محمد بن الفرات عن أبي إسحاق عن الحارث قال كان علي رضي الله عنه إذا صعد المنبر قال يا أيها الناس ما قلت لكم قال الله أو قال رسول الله أو في كتاب الله فتعلقوا به. Ali alikuwa akiwaambia akipanda katika mimbar, alikuwa anawaambia watu ninachowaambia ni qala Allah na qala Rasul. Kisha akasema la an akhira minas samai, mimi kudondoka kutoka katika mawingu ni bora, fatakhtafu at-tayr, wakaninyakua ndege, au tahwi bi ar-rihu fi makani sahiq ahabbu ilayya, au nikapeperushwa na upepo nikapelekwa mbali, ni bora zaidi kwangu min an akdhiba ala Allahi azza wa jalla, kuliko kumkadhibishia Allah au ala rasuli au mtume wake au ala kitabi au kitabu chake. Wama qultu lakum min tilqai nafsi farajiuni, na kile ambacho nitakisema kwa matakwa yangu nikataeni. Kisha akasema khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, mtu bora baada ya mtume ni Abu Bakar, wa min baada Abi Bakar ni Umar. Manake hiki ndicho alichokisikia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sanadi ya ngapi? Hii ni sanadi ya pili. Hiyo ni sanadi ya tatu. Hadathana Mansur ibn Abi Muzahim hadathana Khalid az-Zayyat hadathani Aun ibn Abi Juhayfa qala kana abi min shurat Ali radiyallahu anhu wa kana tahta al-minbar fahaddathani abi annahu sa'ida al-minbar yani Aliyan fahamida Allah wa athna alayhi wa salla ala an-nabi wa qala khairu hadhihi al-umma. Wapokezi ni wengine, maneno ni yale yale. Hii ni sanadi ya nne. Hadathana Uthman hadathana Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq hadathani ibn Dirham sami'tu ash-Sha'bi yaqul hadathani Abu Juhayfa annahu sami'a Aliyan radiyallahu anhu yaqul ala ukhbirukum bi khairi hadhihi al-umma ba'da nabiyha sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar wa Umar. Hii ni sanadi ya tano. حدثني عمرو بن محمد الناقد حدثنا سفيان عن ابن خالد عن الشعبي عن أبي جحيفة قال sami'tu Aliyan radhiyallahu anhu yaqul khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar wa Umar. Sanadi ya sita, حدثنا خراش حدثنا الحجاج بن دينار عن حسين بن عبد الرحمن حدثنا عن أبي جحيفة قال كنت أرى أن عليا أفضل الناس. Abu Juhaifa asema alikuwa anaona Ali ndo mtu bora baada ya Mtume. Qultu ya amira almu'minin inni lam akun ara anna ahadan min almuslimina ba'da rasulillah afdalu minka. Qala awala uhadithuka ya Aba Juhaifa, hivi sikusimulie wewe Aba Juhaifa bi afdala nasi, mtu bora baada ya Mtume? Ikasema bala. Akasema Abu Bakar. Afala ukhbiruka bi khairi nnasi kana baada Abi Bakar? Akasema niambie. Akamtaja nani? Akamtaja Umar. Hiyo ni sanadi ya sita. Sanadi ya saba, hadathani Abu Bakar ibn Abi Shayba hadathana Sharik an Abi Ishaqa an Abi Juhaifa qala qala li Ali radhiyallahu anhu khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar wa ba'da Abi Bakar ni Umar. Hii ni sanadi ya saba. Sanadi ya nane, hadathani abi hadathana Muhammad ibn Ja'far hadathana Shu'bah عن الحكم قال سمعت أبا جحيفة قال سمعت علي يقول ألا أخبركم بخير هذه الأمة بعد نبيها؟ قالوا بلى. فقال أبو بكر. ثم قال ألا أخبركم بخير هذه الأمة بعد أبي بكر؟ قالوا بلى. قال عمر. سند يا تسعة، حدثني أبو بكر خلاد بن أسلم حدثنا النضر بن شميل حدثنا شعبة عن الحكم عن أبي جحيفة أن عليا رضي الله عنه قال ألا أخبركم بخير الناس بعد نبيهم صلى الله عليه وسلم؟ قالوا بلى. قال أبو بكر فذكر الحديث إلى آخره. Yani maana yake na Umar pia akatajwa. Au basi hii tuifanye kuwa ni mulgha, usio kaleta tawili. Nilikwambia ziko kama alivyosema Ibn Taymiyyah, ziko na wajihi zaidi ya 80. Hiyo tuifanye ni mulgha, hiyo ya tisa. Ya tisa ni hii hapa, tufanye hii. Hadathani abi hadathana Sufyan ibn Uyayna an Abi Ishaq an Abdi Khair an Ali radhiyallahu anhu qala khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar wa Umar. Twende sanadi ya ngapi? Ya 10. Twende sanadi ya 10. Hadathani Zakaria ibn Yahya ibn Subayh Zahmawayhi biwasita hadathana Umar ibn Mujashi' an Abi Ishaq an Abdi Khair sami'tu Aliyan radiyallahu anhu yaqulu ala al-minbar khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha Abu Bakar wa Umar. Hizi zote ni sanadi ngapi? Nimetaja sanadi yani zaidi ya 10. Kwa hiyo hizo ambazo ni zaidi ya 10, hizo ziada niachie mwenyewe, za kwako ni hizo 10. Na ziko sanadi nyingi. Ukirudi kwenye kitabu hicho, kitabu Sunna cha Abdullahi ibn Ahmad, mtoto wa Imam Ahmad ibn Hanbal, kuna zaidi ya hizo. Kwa Ali anachokisema kakisikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hayo ndiyo maelezo ambayo yapo kwenye vitabu. Kwa hiyo usiseme tu kwamba hapo Ibn Taymiyyah kakosea, hajakosea hapo. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi aliposema hayo maneno yake, aliposema kuwa waqad thabata binaqli almutawatiri as-sahihi, kuwa imethibiti kwa nukuu ambayo ni mutawatir, ambayo ni sahihi kutoka kwa Mtume, annahu qala khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyyi Abu Bakar thumma Umar. Ruwiya dhalika, imepokelewa habari hiyo anhu, kutoka kwake, min nahwi 80 wajha, katika wajihi ambazo hazipungui 80. Kwa nini ameyazungumza maneno haya? Aliposema kuwa imenukuliwa katika wajihi ambazo ni 80, ni zile wajihi ambazo zimepokelewa na makundi ya watu kutoka kwa Ali, na Ali amepokea kutoka kwa nani?
kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata hapo ukiyasoma kwenye kitabu chake Minhaji Sunna au hiyo hiyo Fatawa Al-Kubra, ameeleza kwamba kwa nini ametaja hiyo mutawatir, kwa sababu imekuja hadithi katika Sahih Bukhari, hadithi ya Abdullah ibn Umar kala asema kunna na'uddu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun wa ashabuhu mutawafirun. Abdullah ibn Umar asema ilikuwa tunahesabu kipindi cha Mtume tunawafadhilisha baadhi ya maswahaba, ilikuwa tunasema Abu Bakari ni bora baada ya Mtume, kisha anafuatia nani? Anafuatia Umar. Baadhi ya riwaya, mfano ukisoma kitabu Sharh Sunna ya Alimamu Lalakai, riwaya moja inasema kwamba Mtume alikuwa akisikia wala yunkir, wale alikuwa Mtume hapingi. Hata ukisoma pia Sharh Sunna ya Alimamu Al-Barbahari, Mtume alikuwa akisikia wala alikuwa hapingi hilo. Hii ina maana gani? Ina maana ya kuwa Mtume kile alichokisikia amekubaliana nacho, na hiki kilichozungumzwa maana yake kinanasibishwa kwamba ni cha Mtume, kwa sababu katika taarifu ya sunna kuna sunna ya kikauli, kwa maana kile alichokisema Mtume, na kuna sunna ya fiilia, kwa maana alichokifanya Mtume, lakini kuna sunna takriria, kwa maana kitu kimefanyika mbele ya Mtume kisha Mtume hajakataza, kitu kile kinazingatiwa kwamba ni katika sunna za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah aliposema imenukuliwa kwa habari ambazo ni mutawatir, alikuwa hajakosea, alikuwa yupo sahihi kabisa, kwa sababu hadithi zinazoonyesha ubora wa Abu Bakari na Umar ziko nyingi. Moja katika hizo Ibn Taymiyyah mwenyewe ametaja, Allah mrehemu, kwenye kitabu chake Majmuu Fatawa Al-Kubra, Fatawa Al-Kubra aliposema wa kana an-nabiyyu fi mushawaratihi li ahli al-ilmi wal-fiqh yuqaddimu fi shura Aba Bakari wa Umar. Mtume katika shura masala mbalimbali ilikuwa anamtanguliza Abu Bakari na Umar. Akatolea mfano mithlu qissati mushawaratihi fi asra Badri, mfano Mtume alipotaka ushauri katika mateka wa Badri, nini awafanyie? Hakutaka ushauri kwa masahaba wote, bali alimtaka ushauri Abu Bakari na Umar, kisa ambacho ni mashuhuri. Hii pia inakuwa ni dalili tosha kwamba mtu bora baada ya Mtume ni Abu Bakari na nani? Na Umar. Isitoshe hadithi ambayo ipo katika sunani nne, Sunan Ibn Majah wa Tirmidhi wa ghairiha, Mtume alisema iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakar wa Umar, wafuateni na muwaige wale watakaokuja baada yangu Abu Bakari na Umar. Kwa nini hakumtaja Ali? Kwa nini hakuwataja wengine? Kwa hiyo hii ni dalili tosha kuwa watu bora baada ya nani? Ya Mtume ni Abu Bakari na Umar. Kwa hiyo shekhe aliposema imethibiti kwa habari ambayo ni mutawatir, alikuwa yupo sahihi. Na ile hadithi ambayo ameitaja pale ni hadithi ambayo hakuizusha yeye.
Twasema hivi, hadithi hii haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sanadi yoyote. Hadithi hii ni maudhuun makdhubun ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awwalu man wada'ahu Ibn Taymiyyah wa akhiruhum huwa Ibn Taymiyyah faqat, lam yaqul ahadun bihadha alhadith. Hadithi hii Mtume hajaisema, aloizua ni Ibn Taymiyyah akamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mtu yoyote aloizua hadithi hii kabla Ibn Taymiyyah wala baada yake. Kwa hivyo hii ni katika ngano za Ibn Taymiyyah. Wallahi hadithi hii ni ngano.
Tumetaja kitabu cha kwanza katika Tarikhu Madinati Dimishka cha mwanachuoni Abul Qasim Ibn Asakir. Tena uzuri wake ile hadithi imewekwa na sanadi yake, na msimulizi wa hadithi hiyo ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na katika halaka iliyopita tulinukuu maneno Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu Fatawa yake, alisema alfitnatu laha sababani, fitna inakuwa na sababu mbili. Sababu ya kwanza Iwezekana ima ni dhaifu fil ilmi, iwezekana mtu ana udhaifu wa kielimu, huyu ataleta mtihani katika masala mbalimbali. Lakini jambo la pili akasema iwezekana ni dhaifu fi sabri, ni udhaifu katika kuvumilia. Kwa hiyo huyu ni dhaifu fil ilmi, kwa sababu huwezi ukatumia kauli ya kusema hakuna, hakuna, kwa sababu Ibn Taymiyyah kuna vitabu vingi, na uzuri wa hii maudhui hakuizungumza kwenye Majmuu Fatawa tu, bali ameizungumza hata kwenye kitabu chake Minhaji Sunna. Hii kauli kaizungumza na kaeleza kwa wazi hizi riwaya. Rudi kwenye hiyo Minhaji Sunna ukaangalie kwa uzuri kabisa, kwa dika na tumaanina, bila ya kuwa na yani bila kuleta fujo.